Maana bilioni 400 sio mchezo kupata kwenye kilimo.
Ulizipokelea benki eh?
Nilipokelea benki. Nilikuwa naogopa kwa sababu atakukaba huku.
Ehe.
Milioni ngapi? Milioni 400. Ya 440.
Ehe.
Ukapanda ndege.
440.
Sasa niogopa hapa, nikasema hapa watakuja kunikaba hapa. Kuna gozi.
Kaenda ukasema napokelea Dar es Salaam
Anapokelea benki. Benki walikuwa wanapeleka benki. Kila mtakapochuma wanapeleka benki.
wenyewe. Mhm.
Nimesema nyumbani msiniletee. Pelekeni benki. Sasa hizo receipt ya benki.
Nileteni risiti ya benki. Ehe.
Maanake hela kama hela labda mnipe 500,000 ya kulipa vibarua, lakini hela zote ziingie benki.
Benki. Ehe.
Nilipotoka pale, nilipoona kuangalia hivi kwenye nani, naona kuna milioni 400.
Aha.
Nikatoka na mke wangu hapa, tukapanda ndege. Sasa huko juu hatujai kupanda ndege. Utafika kama tumebebwa na mwewe hivi tunaenda mara kidogo tumeshafika Dar es Salaam.
Ehe, ulipoenda Dar es Salaam?
Ndio nikanunua hiyo mashine sasa.
Aha.
Hiyo bakio grader. Nikanunua hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni wazo lako.
Nikanunua ninunue hiyo ambayo inatoa hivi miti kwa ajili ya kusafisha shamba.
Aha.
Kwa hiyo niliponunua, tukanunua na nyumba, tukarudi zangu na mke wangu nyumbani.
Aha.
Mlenda Mwanza bwana.
Ukaenda kula kidogo na maisha.
Kidogo na maisha kidogo.
Ukaenda kula maisha wapi?
Nani tulienda Mwanza.
Mwanza.
Sasa sijui niende wapi nchi gani sasa hizi, kama nikipata hela mheshimiwa hizi sijui niende wapi.
Atakushauri waziri.
Mimi nakushauri usiende kwanza kula maisha.